Hali gani na karibu kwenye Nyundo ya Baruan Muhuza. Hivi leo nikiwa na mgeni mwingine tena baada ya kuendelea na wageni waliopita na kualika ili tuhabarishane habari tofauti za kimichezo, lakini kwa njia ya mahojiano na baadhi ya viongozi, wadau na wachezaji kwa namna moja ama nyingine, kupata tafsiri ya mambo ambayo ni magumu kuyaelewa moja kwa moja, ama pengine umekuwa unahisi tu, lakini kuyapatia majibu yake inakuwa ngumu. Kwenye Nyundo ya Baruan Muhuza majibu yanapatikana, na tumekuwa tukizungumza hapa masuala mbalimbali ya michezo na wadau tofauti. Hivi leo nitakuwa na mgeni ambaye yeye ni Ezekiel Kamwaga. Huyu ni mwanahabari aliyebobea kwa kuifanya kazi yake sawasawa. Amekuwa akiandika habari nzito, wengine wakiziita habari ngumu, kwa sababu tu kwa lugha nyingine ya Kimanyema wanaweza wakasema hard news. Lakini ni habari zile za masuala ya siasa, uchumi na vitu vingine vya namna hiyo. Lakini pia yeye huyu ni columnist, ama niseme ni mwandishi wa makala maalum katika magazeti tofauti tofauti, ama hata kwenye television akiwa ni mchambuzi wa masuala tofauti ya michezo. Yale ya kisiasa na mengine tunayaweka pembeni. Hivi leo tunazungumza masuala ya michezo, mimi na yeye kupitia Nyundo ya Baruan Muhuza. Na alianza kwa kuandika makala zake wakati akichambua timu anayoipenda zaidi hapa duniani, Liverpool ya huko England, na sasa amekuwa akifanya kazi hizo. Sehemu kubwa tutakayozungumza naye ni wakati yeye akiwa mwanahabari wa habari hizo za michezo akiziandika, kwa maana ya kuandika makala kama namna hiyo, lakini pia tutazungumza naye akiwa kama Ezekiel Kamwaga, kiongozi kwa namna mbili katika klabu maarufu hapa Tanzania ya Simba, akiwa afisa habari halafu akawa katibu mkuu wa klabu hiyo, na baadaye sasa yeye ni karudi kwenye kazi yake kuwa mwanahabari na kuwa mchambuzi katika magazeti na television mbalimbali ikiwamo Azam TV. Mimi ni Baruan Muhuza na kualika, tarejea punde tu nikiwa tayari na mgeni wangu hapa studio. Barabara, karibu. Na sasa mgeni wangu amekwisha wasili hapa. Ezekiel, karibu sana.
Asante sana Baruan.
Hii ni Nyundo ya Baruan Muhuza na kualika nikiwa na furaha. Ezekiel, ninaye kufahamu mimi ni mwanahabari, lakini pia ni shabiki mkubwa wa soka hapa Tanzania. Wewe ni shabiki wa Simba, umewahi kuwa mpaka kiongozi wa timu hiyo mara mbili kwa nyakati tofauti, lakini pia wewe ni shabiki mkubwa wa Liverpool ya huko Uingereza, na tutazungumza kama nilivyotoa maelezo ya awali hapa katika nyanja hizo, ukiwa wewe kama mtu wa kawaida tu kwenye masuala ya sports, lakini pia kwenye mpira ambako umekuwa kiongozi. Na kwa kuanzia tu, hebu tuambie unatazamaje tasnia hii ya uandishi wa habari za michezo kwa hapa Tanzania?
Kwanza nashukuru Baruan kwa kunipa fursa ya kuja kwenye hiki kipindi ambacho nadhani ni miongoni mwa vipindi ambavyo vitaweza kuleta mabadiliko makubwa sana kwenye namna ya kufanya maswali na vyanzo vya habari, lakini pia kwenye kujaribu kuangalia matatizo yaliyopo kwenye sekta zetu hizi hasa hasa michezo na mambo mengine. Kwa hiyo nashukuru kwamba labda leo kwenye haya mawili matatu ambayo tunaongea naweza na mimi nikaweka tofali moja katika ujenzi wa hiyo kitu.
Karibu.
Yes. La kwanza niseme kwamba kwa kweli katika uandishi wa habari za michezo hapa Tanzania, kazi ambayo imeshafanyika mpaka sasa ni kubwa sana. Ni kubwa kwa sababu ukiangalia kwa mfano vilabu kama Simba na Yanga, leo kwa tunazungumza vilabu ni vikubwa pengine kwenye eneo zima la Afrika Mashariki, kusini mwa jangwa la Sahara, ni lazima tukumbuke kwamba kazi kubwa imefanywa na vyombo vya habari vya Tanzania, hasa hasa magazeti na redio. Zamani wakati mimi nakuwa, kwa mfano kwenye redio utakuta wale watangazaji wa vipindi vya michezo walikuwa wanaanza habari zingine za Lipuli huko Mirambo nini, na kile Simba na Yanga inakuja karibu na taarifa ya habari ya saa 2 pale. Yaani wanajua huyu mtu atasubiri mpaka wasikie habari za timu zao. Na kwenye magazeti mchango wetu umekuwa mkubwa sana kiasi kwamba Tanzania sasa tumepata tatizo lingine limeibuka kwamba hatuna tena waandishi wa habari za michezo. Tuna waandishi wa habari za mpira wa miguu, waandishi wa habari za soka ndio wengi zaidi. Kwa hiyo nakuta kila mtu anataka kuandika kuhusu Simba na Yanga, kuhusu Azam, kuhusu kitu gani. Kwa hiyo wamechangia kwa kweli kwa sehemu kubwa sana katika maendeleo ya haya madogo ambayo tunayo michezo, na naamini kabisa bila simu, bila magazeti, bila redio za Tanzania kuanzia RTD na zingine ambazo zimekuja hizi uhai, tusingekuwa na ukubwa wa timu za Simba na Yanga ambao tunao leo, Tusingekuwa na ukubwa wa baadhi ya majina makubwa ambayo tunao kwenye michezo, wakina pengine kina Bai, kina nani, wote ukiangalia wakati wao wakiwa kwenye michezo vyombo vya habari viliwabeba sana. Kwa hiyo kwa kweli mchango ni mkubwa sana wa vyombo vya habari.
Sawa.
Yes.
Unapongeza vyombo vya habari na waandishi wake kwa sababu mchango mkubwa umekuza, unasema kwa kiasi michezo. Yes. Lakini kwenye maelezo yako hapo hapo umesema wazi kwamba wamekuwa wakiandika zaidi football kwa maana ya mpira wa miguu kuliko michezo mingine. Sasa hili linakuwa wapi? Hizi pongezi ni za nini?
Pongezi zipo kwamba kwanza wamefanya kazi ya kujua kwamba kuna hizi taasisi mbili za Simba na Yanga, kwamba kuna huu mchezo na kwamba kwa mtu ambaye ana kipaji kizuri cha mpira kuna fursa ya kwenda kucheza kwenye hizi vilabu, na kuna watu wengine maisha yao yamebadilika baada ya kuchezea Simba na Yanga. Kuna watu walikuwa mikoani wakaletwa Dar es Salaam wakapata kazi zamani kwenye mashirika mbalimbali wakapata riziki kwa ajili ya Simba na Yanga. Kuna wengine ni watoto ambao kutoka kwenye familia kwa kweli maskini kabisa, wamekuja kuchezea Simba na Yanga, wamebadilisha maisha ya familia zao. Pamoja na huu udogo tunaosema vilabu vyetu, lakini kwa nafasi kubwa kuna watu maisha yao yamebadilika. Mimi Ezekiel Kamwaga kabla sijawa katibu mkuu wa Simba na Ezekiel Kamwaga katibu mkuu wa Simba ni tofauti tofauti. Yani nimepata marafiki zaidi, nimejua na watu wengi zaidi, kwa hiyo vimesaidia. Shida kubwa sasa ambayo tunayo ni kwa sababu inajulikana kwamba ukitaka kuwa mwandishi maarufu wa michezo ni lazima uandike au ufahamike kwenye hizi tunaita corridor za Simba na Yanga. Imekuwa sasa kila mtu anataka kwenda kule. Kwa hiyo matokeo yake waandishi wa golf Tanzania ukihesabu kwa vidole vyako viwili vya mikono wanaisha. Muda mwingi anafanya kuna mtoto yule Brown sijui, kuna mwanamke anaitwa Ambonile kwenye golf. Kwenye mbio za magari utakuta rafiki yetu hapa Michael Malue sijui nani wako ngapi. Lakini angalia tennis mara ngapi unaona kwenye magazeti ya Tanzania, kwenye radio. Angalia mchezo wa raga, angalia michezo mingine yote. Kwa hiyo hakuna waandishi. Kwa hiyo ukienda za wenzetu kama Uingereza, gazeti kuna mtu anaita huyu ni chief sports writer. Yaani yule ukimwamsha asubuhi kumwambia leo naenda kwenye mbio za magari, anakuandikia tangu mwanzo mpaka mwisho. Ukimpeleka kwenye boxing anakuambia South Pole ni nini, hapa kati ni kitu gani, kila kitu anajua. Hapa unaweza kupata mwandishi akienda kwenye mechi ya Simba na Yanga atakupa ripoti nzuri. Siku moja kwambia bwana leo tuna dharura hapa naenda kwenye boxing, inakuwa shughuli pevu.
Unadhani hilo ni kosa au ni sawasawa? Kwa sababu hao wa vyombo vingine kwenye dunia nyingine hiyo ya huko Uingereza, Marekani na kwingineko wana maisha yao na huku maisha mengine. Unadhani hili ni sawasawa kwa hapa Tanzania kuachia mtu akafanya mchanganyiko ama wakaspecialize ama tuseme wakachukua shughuli maalum ya kufanya?
Mimi nadhani ni muhimu sana mwandishi wa habari, anasema mwandishi wa habari za michezo, kujua michezo yote. Hilo ni jukumu la mwandishi mwenyewe. Kwamba lazima ufahamu michezo mbalimbali. Na ndio maana sio mfano mzuri sana na kwa sababu niko naye kwenye naweza nikaonekana na kitu kibaya, lakini Baruani unaweza leo ukampeleka akafanya interview na mwanamichezo akafanya interview vizuri, kesho kumpeleka kwa mwanasiasa akafanya interview vizuri, akaongea na mtu wa boxing na mtu wa riadha. Mwandishi anatakiwa kuwa, ndio kuna neno la Kiingereza wanasema ni jack of all trade master of none. Yaani mwandishi wa habari anajua vitu vyote lakini hajui kimoja kusema hiki ndo anakijua kwa undani. Yaani hawezi kuwa engineer. Lakini akikaa na mtu engineering wanaweza wakakaa wakauzana maswali. Kwa tunachokikosa ni kuwa na waandishi ambao wanadhani kwamba hilo ni jukumu lao, lakini pia kuwa na vyumba vya habari ambao vinaelekeza waandishi kuwa na tabia hiyo. Kwa hiyo waandishi wa zamani ambao tangu shuleni kwao kulikuwa kuna michezo. Ukiongea na watu ambao baba zetu sisi wakati wanasoma kwenye shule michezo ilikuwepo na michezo aina mbalimbali, unachagua michezo mbalimbali. Lakini miaka inazidi kwenda michezo mingine yote ilianza ikafinywa ikafinywa kiasi kwamba huyu mwandishi wa habari wa baadaye wakati anapita kwenye njia yake ya kielimu anaona mchezo wa mpira wa miguu ndio mchezo. Na wakati mwingine tuseme ukweli, kuna mchezo kama golf, gharama zake ni kubwa. Mtoto wa maskini kucheza golf kama serikali haijamwekea mazingira mazuri ni vigumu sana. Mchezo kama basketball, mimi nakumbuka walipata maarufu, kuna wakati walikuwa wanacheza wanasema watoto wa kishua tu tunasema wanaweza kununua raba nzuri na kila kitu. Mtu peku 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 kucheza basket kwa shida kidogo. Kwa hiyo mchezo wa mpira wa miguu hawa waandishi na watu wengi waliujua kwa sababu ndio mchezo pekee ambao unaweza kuchukua matambara ukayafunga funga na kamba, ukachukua ndala moja ya Baruani, moja ya Kamwaga, labda moja ya nani, ndala nne, mkakaza kwa magoli, mkacheza sehemu yote ile, mradi nafasi ipo inatosha. Kwa hiyo nadhani pia ni makuzi, na hili sio tatizo la Tanzania peke yake. Ukiangalia kwenye nchi nyingi maskini, hii ndio hali ya kawaida. Ukienda India unaweza ukakuta mwandishi wa habari mzuri sana lakini kwenye cricket. Ukimpeleka kwenye basketball tatizo. Na ndio maana unakuta hata kwenye Olympic ina reflect nchi ambazo zina utamaduni wa kuheshimu michezo, utakuta zinapeleka washindani wengi kwenye Olympic.
Kwa sababu watu wengi ni mataifa ya michezo, wanacheza watu wengi na waandishi wa habari nao wanakuwa hivyo hivyo. Yaani nchi yenyewe ikiwa inathamini michezo, utamaduni ukiwa unaheshimu michezo, unaweza ukatoa waandishi wengi wa michezo mbalimbali. Lakini kama nchi yenyewe haiheshimu michezo kwa ujumla na jamii yenyewe haiheshimu wana michezo, ndio unapata matatizo ambayo tunayo sasa mpaka kwenye sekta ya habari.
Sasa Kamwaga, hebu tuambie, waandishi wa habari wanaandaliwa vizuri hawa wa sports? Tunataka kujua kwa sababu ni waandishi wa sports ambako kunaonekana kama kuna dampo la kuwatupia wanahabari wakishasoma huko vyuoni. Mahala la rahisi pa kupata kazi ni kwenye idara za michezo inavyoonekana. Nenda kwenye television, kwenye magazeti, radio, huko ndio inaonekana kwamba ni rahisi kupata kazi na ni rahisi kufanya kazi zenyewe hasa. Matokeo yake ni huko huo mvurugano wa maandiko na matangazo hewani. Unadhani wanaandaliwa ipasavyo kuwa mwanahabari wa sports na huko vyuoni wanafanya hivyo?
Hapana, nitasema tatizo kubwa la kwanza linaanzia kwenye vyuo, kwa maana wanakopikwa waandishi wa habari. Bado vyuo vyetu vya Tanzania vinafundisha uandishi wa habari za kimapokeo mara nyingi. Muda mrefu mwandishi anakuaje na kila kitu. Hatujaanza kuweka vipande maalum.
Unaposema kumradhi, unaposema habari za mapokeo unamaanisha kwamba
Zamani tulikuwa tunasema kazi kubwa ya chombo cha habari zilikuwa ziko tatu: kuelimisha, kutoa habari na kuburudisha. Ukitoa habari tu kwamba mtu fulani amefariki inatosha. Hakuna hata usipoweka analysis inatosha. Kuhabarisha ndo umetoa habari. Kuelimisha, zamani tulikuwa unakaa kwenye redio unaweza ukasikiliza kukila nyama na mayai na kwa nzuri kwa afya, unaweza ukaambiwa kilimo mnapanga matuta namna gani, ndio hivyo kazi ya chombo cha habari. Lakini nyingine ni burudani, kwenda kwenye mpira, kwenye basket na nini, ndio kazi za na muziki.
pamoja na muziki
Yes, sasa ndio kazi za kimapokeo za vyombo. Lakini dunia ya sasa hivi kuna kazi zingine zimeongezeka za vyombo vya habari. Kwa mfano, kazi ya kwanza tunasema ni agenda setting. Ni lazima chombo cha habari kiwe na uwezo wa kutengeneza, tukasema hii ni agenda ya kitaifa na tunakwenda nayo. Mwandishi ambaye unataka aweke agenda ambayo nchi nzima itaidaka na kuipokea na kwenda nayo, sio mwandishi ambaye anajua kwamba akishatoa taarifa imetosha. Unahitaji chombo cha habari ambacho kinaweza kuwaambia watu kwamba hili sio kweli, hili sio kweli. Na ndio maana Baruani, wenzetu walioendelea, nchi zilizoendelea, chombo cha habari kinaweza kikasema hivi, kwenye uchaguzi huu wa urais tunamuunga mkono Baruan Muhuza na tunamuunga kwa sababu hii na hii na hii. Kingine ikasema sisi tunamuunga mkono mtu X.
ni kwa mfano wa Marekani wanavyofanya kwenye vyombo vyao wakati wa ugombea wanapogombea urais wa rais wa nchi.
Yes, wanaofanya. Yes, unasema kabisa tunamuunga mkono na wananchi wanaelewa, kwa sababu gazeti mwelekeo wake unajulikana. Ukienda Marekani, kila Marekani anajua Fox News ni chombo cha Republicans. Kwa hiyo Fox wanachofanya wao, hata wakija kwenye mahojiano wakati wa kampeni, wakimhoji Baruani, Baruani ndo labda ndo host wa kipindi cha mahojiano cha Fox News, una watu wawili, unasema tunataka kubalance, unamtafuta mtu wa Republican ambaye ana material za kutosha, alafu unamtafuta mtu udhaifu kidogo wa Democrats, eh?
Dhaifu.
Kwa hiyo Democrat anapigwa kweli kweli. Lakini ukiangalia unasema tume balance, Democrats alikuwepo, lakini wanajua wanachokifanya na kila mtu anajua. Lakini wao kwa sababu gazeti limekaa linasema hivi au chombo kwamba sisi ni lazima tutengeneze ajenda na sisi tuwaambie watu hii njia unayokwenda sio.
Kamwaga, unaona kabisa hiyo kwamba itawezekana kufanyika hapa Tanzania?
Yes.
Kwa mfano ukasema kuna uchaguzi TFF ama TBF, hiyo ni nani ya shirikisho la mpira wa kikapu ama tennis, kuogelea na chama kingine chochote. Media mojawapo kwa mfano Azam Media ikasema kwamba yenyewe itamuunga mkono Kamwaga, wengine wanasema watamuunga mkono Steve, wengine watamuunga mkono huyu, kulingana na wagombea. Hapa Tanzania utauza na media yako itaaminika. Inawezekana kuwa applied hapa,
Kwa sasa hivi sio rahisi. Sio rahisi kwa sababu moja tu Baruani. Utamaduni wa Mtanzania au utamaduni wa Mwafrika ni wa kumheshimu mtu mkubwa na kusema mtu mkubwa akosei. Sisi Wajaluo tunaita hiyo kitu mwalo. Ukiwa Uganda wale Wanyankole wanaita obufura. Yule mtu mzima akosei. Na kama akosei, ukiwa unamwambia jambo unatafuta namna ya kumwambia ambayo isimkorofishe. Lakini pia yes, lakini hii pia inatufanya tusiwe wa kweli.
usimvuruge.
Yaani unaweza ukasema kitu unajua kabisa ukweli ni huu, lakini usemi. Kwa hiyo tunaishi kinafiki. Kwa hiyo ule unafiki wa kwenye jamii yetu Ndio unafanya tushindwe. Siku moja gazeti likasema ukweli wetu sisi ni huu na watu wakakubali, kwa sababu tumezoea maisha yetu sisi sio kweli, utamaduni wetu sio wa kuambiana ukweli mara nyingi. Wenzetu nadhani katika vitu ambavyo wamepiga hatua sana ni kwamba unaweza mtu ukasimama ukasema ukweli na ukaeleweka kwamba bwana amesema ukweli kwa sababu hii. Shida ya sisi tamaduni wetu hapa, ukweli mara nyingi sio universal. Tunaweza tusikubaliane, na mara nyingi mtu akaona mtu anasema ukweli, lakini kwa sababu ya pengine na maslahi, pengine yeye kwake huwezi ukasema kitu tofauti na mkubwa anachotaka. Yani hapa sasa hivi Baruani watu wote wako njia hii, wewe useme hii treni siendi nayo huku nenda huku, utapewa majina yote mabaya. Kwa watu wengi wanaamua kwenda kwenye treni ambayo ina wengi ili mambo yao yaende. Kwa hiyo hili ni tatizo kubwa kwa sababu lipo kwenye utamaduni wetu kabisa sisi wenyewe wa Tanzania.
Hebu tuangalie uandishi wa habari na nyakati za uchaguzi. Mtazamaji, habari tunayozungumzia hapa, waandishi tunaozungumza hapa ni wale tu wa michezo peke yake, na tunazungumzia hii kipindi Nyundo ya Baruan Muhuza yenyewe inaangazia habari za michezo tu na mahojiano inabaki huko. Leo tunazungumza na Ezekiel Kamwaga ambaye yeye ni mwanahabari na anakaa hapa kwa niaba ya wanahabari wengine akiangazia jinsi ambavyo shughuli zinavyoendeshwa. Kamwaga, umekuwa kwenye michezo kabla hujawa kiongozi kwenye klabu ya Simba, lakini umekuwa ukiandika column mbalimbali na ukiandika habari zile ngumu tumesema. Lakini umekuwa mwanamichezo kwa muda wote. Unatazama vipi nafasi ya mwandishi wa habari kuandika habari zake sawasawa wakati ama nyakati za uchaguzi, na hasa kwenye mashirikisho ama vyama vikubwa? Tunapozungumzia chama cha kabumbu hapa Tanzania TFF, ama unakwenda kwenye shirikisho hilo la ngumi ama la mpira wa kikapu, hivyo ndio vikubwa hivi kwa sasa, lakini kikubwa kabisa kile cha riadha wakati mwingine. Unaionaje nafasi yao? Na
Kwanza kabisa tukisema mwandishi wa habari kazi yake ni kutengeneza ajenda, yani chombo cha habari. Maana yake ni kwamba unapofanyika uchaguzi wowote, sana sana tuseme labda chama cha mpira, ni lazima chombo cha habari kiwaambie watu kwamba kwanza nchi inahitaji gani wakati huo. Yaani kama unamtaka kiongozi awe ana sifa hizi hapo, kwa sababu shida yetu kubwa sisi sasa hivi pengine labda tuseme Tanzania haina hivi vituo vya kulelea watoto kwenye mpira, academies hizi. Kwa hiyo tunasema sasa hivi tunamtaka mgombea ambaye angalau atatuambia atafanya nini kuhusu academies. Au sisi shida yetu sasa hivi kwenye michezo kuna rushwa. Kwa hiyo tunataka mgombea ambaye atatuambia atapambana na rushwa kwenye michezo. Kwa hiyo chombo kinakwenda kinaangalia katika hawa wanaotaka kwenye hizi nafasi, kuna ambaye anazungumzia rushwa, kuna ambaye anazungumzia academy. Kwa hiyo ina maana kazi sasa mwandishi na chombo utafute, kuna wagombea 7 wa TFF wanataka nafasi fulani, yupi kwenye manifesto yake anazungumzia kitu hiki hapa, alafu mnasema huyu sasa anaonekana anakwenda na tunachotaka sisi, mnamtengeneza, au sio? Na mnasaidia na wengine kuhakikisha kwamba huyu mtu anapata nafasi, ili akipata nafasi afanye kile ambacho anakitaka. Sasa kuna shida kubwa mbili Tanzania Baruani. Shida ya kwanza, kwa mfano naweza kuchukua uchaguzi uliopita, unakuta time kati ya kujulikana wanaogombea urais wa TFF na muda wa kupigia kura ulikuwa ufiki hata wiki moja. Kwa hiyo hata vyombo vinashindwa kufanya ile analysis yenyewe ya kusema, kwa sababu una wiki moja afu umjue mtu vinakuwa vigumu sana. Ingawa mwandishi anatakiwa kufanya hiyo analysis. Lakini la pili, Tanzania sasa hivi tuseme ukweli Baruani, vyombo vya habari vya Tanzania vina hali mbaya kiuchumi. Chombo kikiwa kina hali mbaya kiuchumi na kama mwandishi mwenyewe hana maadili, ni rahisi sana kuunga mkono mgombea ambaye anaweza kumsaidia kutatua matatizo yake ya muda mfupi ya kiuchumi. Kwa hiyo ni rahisi waandishi kuwekwa kwenye makundi, kwa sababu waandishi wanaotumwa mara nyingi kwenye hizi habari sio waandishi wakongwe, ni hao waandishi ambao wanaenda wanaambia ende field arudi, ambao mara nyingi kwenye vyombo vingi vya habari kwa kweli wengine hawana mishahara, wengine ni mishahara midogo, wengine hawana mishahara wala hawana mishahara midogo. Akiandika kitu chake ndo analipwa. Na mpaka leo Baruani Tanzania kuna waandishi wa habari ambao wanalipwa shilingi 5,000 kwa article moja anayoandika. Mtu analipwa shilingi 5,000 akiandika, akipewa 200,000 asiandike, ataandika hapo 5,000 au atachukua 200,000 asiandike ile habari.
Asante, tarejea kwako punde tu wakati tunaendelea na majadiliano yetu. Nikukumbushe tu kwamba hii ni Nyundo ya Baruan Muhuza na leo nipo na Ezekiel Kamwaga, mwanahabari, lakini pia amepata kuwa kiongozi wa mojawapo kati ya timu kubwa hapa Tanzania, hiyo ni Simba.
Timu yenye historia kubwa hapa Afrika Mashariki na Kati, kwani ni mabingwa wa kihistoria. Mpaka sasa wamechukua nafasi ya ubingwa huo mara nyingi zaidi kuliko vilabu vingine hapa Afrika Mashariki. Na tarejea punde tu. Karibu kwa mara nyingine, tunaendelea na kipindi cha Nyundo ya Baruan Muhuza. Hivi leo Nyundo ipo na Ezekiel Kamwaga. Nimemtambulisha kwako mara kadha hivi kwamba yeye ni mwanahabari, lakini pia amewahi kuwa kiongozi kwenye klabu ya Simba, na leo tunajadiliana masuala kadha. Sehemu kubwa ni masuala ya uandishi wa habari za michezo hapa Tanzania na nafasi yake katika kukuza michezo tofauti tofauti na maadili pia yakiwemo. Lakini pia tutaangazia nafasi yake yeye mwenyewe kama Kamwaga alivyowahi kuwa kiongozi na mambo yanavyokwenda katika vilabu vikubwa hivyo. Lakini pia wanahabari ndio wamekuwa maafisa habari wa taasisi nyingi hapa Tanzania, ikiwemo vilabu vya mpira na vyama vya michezo. Kamwaga, karibu tena baada ya mapumziko mafupi.
Asante sana. Yes.
Hebu tumezungumzia pale tukaishia kusema kwamba waandishi na kutengeneza ajenda, ikiwamo kuwa na uadilifu hivi na vyombo vyenyewe vimeyumba yumba hivi kwa kiasi kikubwa. Na huu mfumo wa kuwalipa waandishi kwa story story ulitoka wapi? Ni mfumo wa asili ama ni kuwabana waandishi wawajibike zaidi, ama ni mifuko ilikuwa haina chochote sana kwa waajiri, kwa hivyo kaona ili kukulipa akulipe namna hiyo kuliko kukulipa mshahara? Unadhani njia ipi? Ni kwanza tujue tu kama pengine unafahamu, umewahi kufanya research, ilitoka wapi hii? Maana vitu vingi mtu unakopi kutoka mahala fulani
Yes. Tulipokopi Tanzania zamani waandishi wote wa habari wengi walikuwa wameajiriwa kwenye miaka tuseme 20 25 ya kwanza baada ya kupata uhuru.
mpaka miaka ya 90 hapo
Yes, karibu kila mwandishi alikuwa ameajiriwa. Alafu Ulaya kule kulikuwa kuna utaratibu wa ajira. Kuajiriwa Ulaya haikuwa kitu cha lazima kwa mfanyakazi. Mtu alikuwa anasema usiniajiri, mimi nitakufanyia kazi yako. Wana maneno wanaita stringer. Stringer unaweza kuwa hujaajiriwa wewe, lakini unafanya kazi yako mahali kule uliko. Sasa lakini stringer analipwa hela nzuri. Kama unalipwa kwa maneno kwamba kila neno moja unaloandika ni pauni moja. Kwa hiyo ukituandikia story maneno 300 una pauni zako 300. Na wanamweka pale mhariri ambaye kila habari yako ukiangalia anafanya ile inaitwa world economy, anahakikisha maneno 300 yasifike, hata ikifika 200 ili akulipe.
anayahariri kwa kiwango
Yes, anahariri vizuri sana ile, lakini alikuwa analipwa vizuri. Kwa hiyo sisi tukachukua ile kwamba baada ya mwaka 90 tulivyofungua miaka ya 90 hapa vyombo vya habari huru na kila kitu, kukatokea tatizo kwamba kukawa kuna vyombo vinakuja, lakini idadi ya waandishi ikawa ni kubwa sasa kuliko uwezo wa vyombo. Kwa hiyo gazeti au redio au televisheni ikawa inaweza ikaajiri kiwango kidogo cha watu ambao watalipa kodi, watalipa mshahara, watawalipia NSSF na kila kitu. Alafu kuna wengine ambao ofisi haitaki kuingia gharama, lakini unahitaji mwandishi wa habari pengine mkoa wa Mara. Unajua Mara kule kama hakuna mgogoro wa Nchali na Olenchoka au kama watu wajegombana kwenye migodi ya madini pale, unaweza ukakaa mwezi mzima usipate habari ya Mara kwenye chombo. Kwa hiyo sasa kule sisi tumweke mtu mmoja pale, ikitokea tukio tutachukua, lakini kwa sababu hatumuhitaji sana, kwa hiyo tunataka wa Dar es Salaam. Na kuna asili pia hilo Baruani. Wenzetu walioenda nchi zingine, watu mfano ukienda Uingereza, Newcastle pale kwenye wana gazeti lao. Ukienda Marekani pale Boston wana gazeti, sijui hapo wana gazeti. Tanzania shida yetu kubwa ambayo tuna mpaka leo, tuna magazeti ya nchi nzima. Sio tena gazeti la kusema labda Dodoma wana gazeti lao, Mwanza wana gazeti lao. Na kwa sababu sisi utamaduni wetu wa kusoma hapa Tanzania ni mdogo, huwezi kila mkoa ukawa na gazeti, mtapata hasara tu. Kwa hiyo ni lazima muwe na hapa Dar es Salaam mna chombo chenu, alafu mnatumia watu wa nje, mnaokoa gharama. Kwa hiyo lengo la wamiliki wa vyombo ilikuwa ni kupunguza gharama, kwamba hawatu tuwalipe mshahara lakini tuwalipe. Lakini kinachoonekana miaka inavyozidi kwenda, yes,
Nilitaka kuja hapo sasa. Kwa manufaa ya mwanahabari, maanake vyuoni huko wanafunzi wanazidi kuzaliwa, wanazidi kutengenezwa na nchi inazidi kuwa na sasa milioni 60 Tanzania, na sehemu kubwa ya wanavyuo wanaosoma vyuo vya habari vinazidi kuwa vingi na wanafunzi wenyewe wanakuwa wengi na wanazidi kumaliza kusoma, sasa wanataka kuajiriwa. Kwa mfumo huu huu utapata waandishi walio wazuri hapa nchini?
Huwezi Baruani, huwezi. Na nisema ukweli, viwango vya uandishi wa habari Tanzania vinazidi kushuka kwa sababu issue iko moja tu. Kwanza, malipo madogo.
Wanaolipwa na habari hawastahili hela wanayolipwa. Ukiangalia kazi ambayo wanafanya waandishi wengi wa habari wa Tanzania, ukiambiwa na mshahara wake unaweza usiamini. Majina makubwa sana, lakini hali zao ni ndogo sana. Kuna mwandishi hapana Azam alhamdulillah.
Usifanye wakaona na mimi sipati chochote hapa. Manake wakasema na suti yake ile anajidai, lakini kumbe Kamwaga anasema hawapati kitu chochote,
Hapana, sisemi vibaya Baruan, lakini wewe kwenda kwa mwandishi wa habari mkubwa sana, unakuta anakaa nyumba ya chumba kimoja, kajaza vitabu kibao sebuleni pale, na kocha na TV yake, kapanga.
ama anapanga na vitu kama hivyo.
Yes.
Kumradhi wanahabari wenzangu, sio kaichukua hii kama ni kupiga madongo ama vinginevyo. Tunajaribu kuona mustakabali wa maisha ya mwanahabari, lakini na ufanisi wake wa kazi pia. Kwa hivyo tunachokizungumza sisi ni wadau wenzenu, kusije ukalichukulia kwamba ni sehemu ya ku naam,
Yes. Kwa hiyo malipo yao madogo, lakini kutoa malipo sasa inakuja ishu nyingine ya pili. Huku nje waandishi wa habari, mwandishi wa habari akiibuka akaonekana ni mzuri, anachukuliwa na watu wanaweza wakalipa vizuri. Kwa hiyo watachukuliwa na Vodacom, watachukuliwa na labda sijui benki yoyote ile. Angalia maafisa habari au maafisa uhusiano kwenye haya makampuni au mashirika makubwa makubwa, wengi walianzia kwenye magazeti au kwenye redio, alafu wamepelekwa kule. Kwa wale watu wazuri wanaonekana mapema, wanachukuliwa. Wanaobaki wako aina mbili. Kuna wanaobaki kwa sababu huku kwingine fursa hawapati hizo fursa, na kuna wengine attachment yao kwenye hii tasnia ya habari ni kubwa sana kiasi kwamba mimi nafahamu waandishi wa habari ambao wanasema mimi siwezi, sitakuja kuwa PRO. Je, mimi niandike tu PRO, mimi nisiache kuipiga serikali ya kuambia watu kweli, siwezi. Kwa kuna watu wamebaki kwa namna hiyo. Shida kubwa sasa, wanaobaki unaweza kukuta mara nyingi viwango vyao havifanani na walioondoka. Wenzetu juzi nilikuwa naona gazeti la Daily Mail la Uingereza, kuna mwandishi anaitwa Jeff Powell, walikuwa wanampa zawadi, ametimiza miaka 50 kwenye ile gazeti. Wamepiga picha zake, kapiga picha, kafanya interview na kina Mohamed Ali, George Foreman, kapiga interview na Pele, kapiga miaka yote 50 ile Uingereza anachukua kombe la dunia mwaka 66 mpaka mwaka jana, miaka 50. Anajua watu wote. Huyu akikaa na waandishi wa habari wenzake, hata akitaka kuuliza swali kwenye mkutano, akinyoosha Jeff Powell, waandishi wengine wanashusha mikono, sababu Jeff uliza, yes, wewe endelea.
wanamwacha endelea
Hapa Tanzania Baruan Muhuza ananyosha mkono, alafu kuna mtu kaanza kazi jana juzi anyoshi, lakini kwa sababu hatujajenga utamaduni wa kuheshimu watu ambao tutangulia, watu ambao wana uwezo. Lakini sasa hilo ni issue, hiyo ni tatizo lingine. Lakini kubwa, kwa hiyo hatuna waandishi wa habari ambao wamedumu kwenye fani kwa muda mrefu ambao wanawaelekeza wenzao. Kwa nakuta Kamwaga barua namalizia na miaka 30 na kitu ndio anakuwa mhariri mkuu.
papo
Kwenye kazi yangu hii na miaka siku 15 si mingapi. Wale kaka zangu ambao wale miaka 30 kwenye kazi washaacha, wanafanya hizo zingine.
Kwa hiyo akina Tido Mhando ni watu wa kuwapongeza sana.
Wa kuwapongeza mno, na mimi kusema kweli mimi nashangaa kwamba eti kwenye chuo kikuu cha Tanzania Yesu unakuja
Nakuja huku tutazungumza. Nitapoteza pointi yangu hapa. Umezungumzia swala la wanahabari hawa kufanya hiyo kazi kwa kujikuta wengine wanaondoka wanakwenda kufanya kazi kwenye taasisi nyingine tofauti. Tuko kwenye sports. Yes. Mwanzoni kabisa ulidokeza hapa kusema unapongeza na wamefanya vizuri, wamekuza angalau wamefanya hizi timu kubwa ambazo ni kama nembo hivi ya football hapa Tanzania, Simba na Yanga. Lakini kuna wengine wanaona kwamba vyombo vya habari ndio vimepromosha hata ufanisi wa hizi timu zenyewe, na hasa Yanga kwa mfano. Wakati wanapangwa kwenye ratiba na CAF watacheza na USM Alger ya Algeria, magazeti yakaandika. Nilitaka kuja nayo hapa, bahati mbaya mambo yamekuwa mengi, nimeyasahau. Gazeti linaandika Yanga wamepata kiboko ya wale Waarabu. Yanga wananyanyuka leo, dawa wanayo. Mara wamepata sijui kitu gani fulani, anajua mbinu zote, Waarabu hoi, Waarabu wana hofu tele. Kule ni kuzisaidia hizi timu ama ni kuzipromosha? Wewe umekuwa una mhariri kwenye gazeti.
pande zote mbili.
Ni msaada huo nao? Na ni kwa kiasi gani maelezo hayo yanayoandikwa kwenye magazeti yamezisaidia hizi timu?
Kuna makosa vyombo vya habari vinayafanya sana sana kwenye miaka karibuni kwenye kujaribu kuzidisha chumvi. Lakini kusema kwamba waandishi vyombo vya habari ndio vinachangia kuzalisha hizi timu, nadhani ndio wanasema ndio tamaduni zetu zile zile za kutafuta mchawi. Yaani jambo lako likuharibikia lazima utafute mchawi ni nani. Kwa hiyo inaonekana sasa mchawi hapa sasa ni vyombo vya habari. Lakini kwa nini michezo ya Tanzania inashuka? Ukiangalia kwa nini Simba na Yanga ya leo, ukiangalia Simba leo au Yanga unasema miaka 10 iliyopita huyu asingechezea Simba, huyu asingechezea Yanga.
Kuna viwango vya wachezaji vinashuka. Unaangalia kabisa Simba ya 90 na ngapi, sijui Simba ya miaka ya 70, viwango vinashuka. Kwa nini viwango vinashuka? Linakuja la kwanza, kuna wakati tuliondoa michezo mashuleni. Shuleni kule ndio tulikuwa tunaona vipaji mwanzo kabisa.
Huku tutakwenda nataka uje kwanza kwenye jibu langu kwamba ninyi waandishi mnazisaidia hizi timu, kwa mfano huo huo wa Yanga kwamba wamemsajili kiboko ya Waarabu, wamepata dawa yao, Waarabu wataona cha moto na vitu kama hivi.
Tutakwenda, yes. Kwenye uandishi, yes, na Tunazisaidia.
Kivipi?
Moja, ukiandika
Maana kila mnavyoandika hivi na bado timu ndio zinafungwa,
Baruan, sasa hivi nikiuliza nitajie marketing manager wa Yanga ni nani? Au wa Simba? Au hata wa TFF? Mtu ambaye anajua huyu anafanya marketing. Hizi vilabu havina marketing. Watu wanaofanyia marketing wanaondoka.
wanaajiriwa na kuondoka na na kuondoka na
Lakini pia hata kama jana kuondoka, ukiangalia miaka 5 iliyopita, kitu gani cha marketing kimefanyika kwenye mpira wa Tanzania, kwenye TFF au kwenye Simba au kwenye Yanga, unasema hii ni marketing revolution? Hakuna. Magazeti peke yake na redio ndio inasababisha washabiki wanakwenda uwanjani kusupport hizi timu. Watu wakiambiwa leo Simba imesajili bonge la striker, Baruani, kwa sisi tunapenda Simba tutaenda tutaifa. Tutaona leo striker yukoje? Afu sasa kumuona akasema ah, sasa huyu mbona sio? Lakini kesho tena litaibuka lingine itasema ah, sasa kuna beki mzuri kasajili, utaenda tena. Magazeti yanachokifanya ni kufanya hizi vilabu viwili, na huo ndio mchango wao mkubwa sana, vibaki kuwa relevant. Bila magazeti haya hivi vilabu, mimi nakuhakikishia, visingekuwa vilivyokuwa. Simba na Yanga zingekuwa imevua Gor Mahia ya Kenya, ingekuwa imevua FC Leopards kama zilivyokuwa Villa ya Uganda, vingekuwa havipo
kwa. Unataka kuniambia kwamba, na ueleze nyundo ya Baruan Muhuza hapa kwamba media imesababisha Simba na Yanga kubaki kuwa hai kwa kiasi hiki?
kabisa. Magazeti ndio hilo, huo ndio mchango mkubwa zaidi wa vyombo vya habari vya Tanzania kwa vilabu hivi vya Simba na Yanga. Kwa hiyo inawezekana kweli kwamba kuna wakati vinakosea, kwamba unaandika kichwa cha habari cha ambacho sio kizuri. Haya ni makosa ambayo yanatakiwa yasemwe kwa wakati yanakofanyika.
Ni kwa nini pale wanapokosea na waandishi hamuingii kwa kishindo kweli kweli kuibua yale maovu yao kuliko mwandishi mmoja mmoja ambaye ana chuki, na inaonekana hivyo kwamba Kamwaga una chuki pengine na mwenyekiti wa klabu fulani ambaye ni Baruan Muhuza ama anaitwa Lameck Charles, una chuki naye, sasa unaamua pa kumbomoa kwamba huyu sasa atanitambua, unachukua kalamu yako unamalizana naye. Mtu akisoma gazeti hivi umemmwaga kabisa, umemvua nguo.
Baruan, kiongozi wa Simba au wa Yanga, pressure anayoipata kwenye magazeti ni kubwa kuliko pressure anayoipata waziri yoyote wa nchi. Pengine labda rais tu wa nchi ndio apate pressure, kwa sababu kwenye uongozi ulivyo wa mpira wa Tanzania, iwe TFF au Simba, ukishinda leo uchaguzi, wale waliowashinda wanaanza na wewe kesho, wanasubiri uchaguzi mpaka uchaguzi unaokuja. Sio vizuri kusema makosa, lakini nakumbuka wakati nilipokuwa Simba, wakati fulani hii miaka miwili ya mwisho ya uongozi, ulikuwa unaona kabisa kwamba kila siku ukisikia kwenye radio jioni unakuta watu wanapiga wanasema. Kwa hiyo magazeti, hakuna gazeti hata moja ambayo unasema hili gazeti ni la Simba, isipokuwa kule kwenye ile magazeti yale kuna mwandishi ambaye atakuwa anapenda Simba, alafu mule mule wa Simba kuna Simba anampenda Kamwaga, kuna Simba anampenda nani. Kwa hiyo kuna mmoja wanamjua kabisa huyu ampendi Kamwaga. Kwa hiyo likitokea tatizo tu habari inapenyezwa kwa yule, unapigwa. Kwa hiyo kusema ukweli, viongozi wa soka wa Tanzania wana ngozi ngumu wengi wao, na ndio maana Baruani, angalia kuanzia FIFA mpaka TFF, angalia viongozi walioongoza mpira kuanzia miaka ya 70, 80 mpaka 90, wakina Joao Havelange, wakina Blatter, ni watu wazito kweli kweli, yani mnapiga na mpiga. Hapa tulikuwa na kina Ndolanga, ile wakati ule kina Ndolanga wangekuwa kiongozi mlaini laini, angekuwa shakimbia mpira. Simba alikuwa na mtu anaitwa Jimmy David Ngonya, wanachama akikaa anapanda juu ya meza, sasa mnasemaje? Anakunja mikono, mkitaka tusipige. Sasa hawa Baruani, hawa ndo walikuwa wanaume wa zamani. Yaani kwenye mpira kusema kweli, upinzani ni mkubwa sana, kuongoza ni kazi kubwa sana, kiasi kwamba kwa sababu magazeti yako na wewe, kwa sababu ndo mtu akiamka asubuhi kuna mwandishi
Labda nyinyi watu kwenye magazeti, sisi tuliozoea kwenye electronics tunaona nyinyi ni wabaguzi. Maana kila ukizungumza hapa magazeti magazeti, kwa nini usemi na vyombo tu vya habari kwa ujumla wake?
sasa. Kwa nini?
Au unataka kusema magazeti ndio yanafanya kazi kubwa zaidi kuliko TV na radio?
Ni kweli, kwa sababu kubwa moja tu Baruani. Leo ndo tunapopata vipindi vya kina Baruani, anawaita viongozi, anaongea nao. Zamani michezo Tanzania, Simba na Yanga, taarifa ya habari ukiangalia kwenye televisheni zinatangazwa zote zile za kwanza, afu zinakuja za michezo mwishoni, afu hiyo habari ya Simba inatangazwa dakika 2. Simba leo imeshinda, wameshangilia ushindi, imemaliza.
Hakukuwa na vipindi vya michezo. Kwa unaona sasa hivi kuna sijui Simba TV, unaona sasa hivi kuna Nyundo na Azam. Bahati nzuri baadaye mkaja na program kama ya Mshike Mshike. Yaani watu usiku wanapata nusu saa la kuangalia. Zamani michezo kwa taarifa zote za habari kwenye dakika 5 tu kwenye TV, lakini mwisho wamemaliza.
Mwisho
Lakini magazeti, uko na gazeti lina kurasa 16, kaizo kurasa 17, kurasa 13 zinaangalia mpira. Kaizo kurasa 13, kurasa 7 zipo Simba na Yanga mpaka kurasa 8. Kwa hiyo kwa kweli mchango wa magazeti ndio maana ulikuwa mkubwa. Kwenye redio utasikia vipindi vyote, ila saa 2 kasorobo zamani wakati mimi nakuwa ndio kuna kipindi cha michezo dakika 15 tu.
cha Radio Tanzania wakati huo.
Baada ya hapo hakuna kipindi cha michezo mpaka kesho.
Sawa sawa.
Yes.
Kuna madai makubwa tu kwamba ninyi wanahabari mmetiwa mifukoni mwa viongozi wa vyama vya mpira ama wa vilabu. Hili lina ukweli kiasi gani? Manake na wewe kama
Kuna, yes. Ina ukweli, lakini lazima pia utazamwe vizuri. Mwandishi wote wa habari, ili uwe mwandishi wa habari mzuri, ni lazima uwe na uhusiano na watu dunia nzima. Na tuseme ukweli, kuna msemo nimeona mtu wa Marekani wanasema waandishi wa habari wazuri ni glorified public relations officer. Yaani Baruan, mwandishi wa habari mzuri ni yule ambaye anaweza akampigia mtu simu saa 6 usiku akapokea. Lazima muwe mna uhusiano. Misri pale kuna mwandishi anaitwa Mohamed Heikal. Mohamed Heikal ilikuwa wakati wa utawala wa Anwar Sadat. Marekani wakitaka kuongea na Rais Sadat wanapitia kwa Mohamed Heikal. Heikal utaka anaweza akaandika kwenye gazeti kuna mabadiliko ya baraza la mawaziri wiki ijayo, na wiki ijayo ni kweli inatoka.
na watu wanajua hilo ni kweli.
Huyu unafikiri taarifa anapata wapi? Unaweza ukasema yuko mfuko, wakawa wanamuita ni mwandani wa Rais Sadat. Kuna siku anampiga Sadat. Lakini ili upate habari za ndani za Sadat kuna mawili, lazima kwanza kuheshimu. Na ninavyosema Sadat namaanisha source yoyote mkubwa habari wa Tanzania. Baruani, ili upate exclusive interview na waziri mkuu wa nchi lazima akuheshimu, lazima akuamini kwamba unachokifanya ni hiko. Sasa kuwekwa mfukoni ambako mara nyingi kunazungumzwa hapa na Watanzania ni kwamba ni kama vile ni vibaya kwa mwandishi wa habari kuwa na uhusiano na source. Mwandishi wa habari anaruhusiwa kuwa na, isipokuwa anachotakiwa kufanya ni kutenda haki wakati wa kuripoti. Ingawa wakati mwingine tunasemaga ukweli una upande.
Kwa hivyo unataka kusema wao ule ukaribu ni kwa sababu wanataka kufanya kama ya Mohamed Heikal, ama mimi nataka utuambie tu inaelezwa kwamba wanahabari wamewekwa mifukoni, wa michezo wamewekwa mifukoni mwa viongozi wa vilabu na wana urafiki mkubwa huo Kamwaga, ili liko hivyo.
Yes.
Yes. Kwamba una ule ukaribu, lakini ndio yani wewe ndio unakufa naye. Kuna mpaka magroup ya kwenye WhatsApp ambako kuna wanahabari huko bila haya wala aibu yoyote ile, hana soni wala nini, yana anakufa na kiongozi fulani. Na huyu mwenye ubaya na wewe, kwa mfano wewe unasigana na kiongozi mwingine, mimi ni shabiki wako ama ndio mwandishi wako, umeshaniweka mfukoni, mimi nitampiga tu kwa vyovyote vile, iwe ni kweli isiwe kweli, ili mradi mimi ni, wanasema ndio ile ya kutimiza mradi tu na mambo yaende.
Hilo linatokea sana Tanzania Baruani. Nimewahi kuona kundi la WhatsApp linasema waandishi wa habari washabiki wa Simba. Kuna kundi la WhatsApp waandishi wa habari washabiki wa Yanga. Kuna kundi la kuja maandishi labda marafiki wa jina la kiongozi mmoja ana WhatsApp. Yale ni makosa. Na tukubaliane kabisa kwamba kama wewe ni mwandishi wa habari na unatazama Nyundo ya Baruan Muhuza muda huu, ujue ni makosa kuwa kwenye makundi ya namna hii. Ni makosa kwa sababu kwanza taarifa huwa zinasambaa. Mimi nikishajua wewe ni mwandani kabisa kabisa wa mtu fulani, maana yake ni kwamba wakati mwingine naweza nikapata shida kukupa wewe taarifa zangu za ndani ambazo unajua unaweza ukachukua ukazipeleka kwa mtu mwingine. Urafiki wa mwandishi wa habari na source unatakiwa kuwa kama tunasema mbuzi na majani, symbiotic relationship. Mbuzi anatakiwa afanye kila anaweza kusha majani yanaota. Majani yataota, kwa hiyo mbuzi anatoa mbolea, majani yataota. Kwa hiyo mbuzi ile mbolea yake, yes, chakula na majani nayo ikiota mbuzi anakula.
Anajitengenezea chakula mwenyewe.
Yes.
Sawa, umewahi kuwa mfukoni kwa namna yoyote ile?
Kwanza mimi mnene sana Baruani, kwa kwenye mfuko wa mtu.
Unaingia mfukoni, unaingia.
Ila niseme kwamba kuna na uhusiano binafsi na baadhi ya watu wa michezo.
Ndio hii kwamba umewahi kutiwa mfukoni, halafu kwa mfano umewahi kuwa kwenye mfuko wa Alhaji Ismail Aden Rage kiasi kwamba akaona ni wewe utamfaa kuwa mwanahabari wake, ukaingia pale.
Kwanza watu wengi kitu wasichokijua kuhusu Rage ni kwamba mimi nimegombana sana na Mheshimiwa Rage. Yeah.
Tutarejea baada ya mapumziko. Mtazamaji, hii ni Nyundo ya Baruan Muhuza. Hivi leo nipo na Ezekiel Kamwaga. Nitarejea baada ya muda mfupi.
Tumerejea na tunaelekea ngo ya mwisho ya kipindi hiki cha Nyundo ya Baruan Muhuza, na mimi ni Baruan, nipo na Ezekiel Kamwaga, mwanahabari na kiongozi wa zamani wa klabu ya soka ya Simba ya hapa Dar es Salaam. Kamwaga, tumemalizia wakati na kuuliza kama umewahi kuwa kwenye mfuko wa kiongozi.
Naam.
Umewahi kuwa kwenye mfuko wa Ismail Aden Rage, kwenye kanzu yake mle unaingia wewe, unaenea
Kwanza la kwanza niseme kwamba watu wengi wanafahamu urafiki wangu na Mheshimiwa Rage ulikuwa mzuri tangu mwanzo. Urafiki wetu wa mwanzo ulikuwa mgumu sana, na kwa sababu mimi nilitoka kwenye uandishi, na uandishi wangu kama unajua ulikuwa ni uandishi wa kuchunguza, uandishi wa kuhoji na kila kitu. Kwa hiyo nilivyoingia Simba mwanzoni nikataka kuleta aina hiyo kwenye utendaji wangu wa klabu, na mwanzoni tuliwahi kuhoji, kupambana kidogo, kuuliza kikoje na pia na nikaupeleka na ule ulena tunaita, nilikuwa lena pia kwenye mpira wa Tanzania.
mambo ya kuhojihoji.
Na unajua Rage, mimi wakati nazaliwa labda na miaka 3 4, Rage tayari alishakuwa kiongozi wa Simba. Kwa hiyo ni mtu ambaye nilikuwa nimemsoma kwenye magazeti, anajua kila kitu. Kwa hiyo kufanya naye kazi baadaye, baada ya ile misukosuko ya mwanzo, baadaye tukaja kuwa na uhusiano mzuri. Na mimi nashukuru sana kwa sababu katika watu ambao wamenifungua macho kwenye kufahamu mpira wa Tanzania, mizungu yake, mazuri yake na kila kitu chake, Mheshimiwa Rage amefanya kazi kubwa sana kunisaidia kwenye hilo eneo. Na tuliiva kwa sababu mwisho wa siku tukajulikana yeye ni mtu ambaye mtu wa mpira, anaujua mpira vizuri, mimi ni kizazi kipya. Kwa hiyo tukatafuta daraja ambalo likatuunganisha, tukafanya kazi kwa kweli vizuri. Na kwa hiyo hatukuwa mfukoni, kwa sababu mimi Rage akinipigia simu mpaka leo, ana umri wa baba yangu, lakini Rage akinipigia simu ananiita mdogo wangu. So wengine ananiambia kaka. Kwa hiyo na mimi nikisema kaka niko salama, kwa sababu tumeshajenga uhusiano, tumekuwa comrades. Kwa hiyo mimi kama na kwangu naambia, lakini anajua Rage akiniambia jambo ambalo sikubaliani nalo nitalikataa. Na mimi najua yeye mwenyewe rafiki wetu, kuna mambo nikimwambia anakataa. Kwa hiyo uhusiano unatakiwa kuwa namna hii, lakini ni mtu ambaye najua sasa, kwa sababu nilikwenda Simba. Na hii ndio maana nawaambia waandishi wa habari wengine, mwandishi wa habari kwenda kufanya kazi Simba, kwenda kufanya kazi CCM, kwenda kufanya kazi sijui Chadema, kwenda kufanya kazi Vodacom ni kitu kizuri, kwa sababu unapata picha ya nje ya box ambalo upo. Unajua ukiwa mwandishi unaandika story na ukaenda Simba ukaangalia vitu vingine, ukija kuwa mwandishi unachoandika ni tofauti na mtu ambaye hajawahi kufanya kazi Simba. Sababu kuna kitu utaniambia nitakwambia iko hakiwezekani, kwa sababu nina uzoefu wa pande zote mbili. Nikienda kwenye nikafanya kazi CCM, nikija huku kwenye uandishi wa habari labda za siasa, naweza mimi nikakwambia mchakato mzima na vitu vyake, mambo ya ndani ya chama kwenye kutafuta mgombea wa urais, ambayo mwandishi ambaye hajawahi kwenda kule hawezi kujua. Na uandishi dunia sasa hivi, binadamu Baruani amepita kwenye zama za mawe, zama za chuma, sio zama, sasa tu zama za information. Hii ni information age. Anayekwenda mbele ni ambaye ana taarifa kuliko mwingine.
Sawa, umekataa kuwa kwenye mfuko wa Rage. Mfuko wa nani umewahi kuingia basi?
Mimi niseme ukweli kwamba Baruani, wewe unatoka Kigoma, mimi natoka mkoa wa Mara. Kwenye historia ya Tanzania kumpata mtu wa mkoa wa Mara kwenye mfuko wa mtu ni kazi ngumu kidogo.
Hao wanaingia, mimi nakwambia.
Mimi hapana. Lakini Baruani, ambao naweza kulisema kwa usalama kabisa ni kwamba nashukuru Mungu kwenye kazi yangu ya waandishi wa habari. Kama kuna waandishi wa habari 10 wa Tanzania ambao wanajuana na watu wengi kwenye nchi hii, kwa maana nikitaka kitu nakipata, nadhani na mimi nimo kwenye watu 10. Lakini ni kwa sababu ya kutengeneza uhusiano. Kuwekwa mfukoni ni jambo lingine, lakini kuwa na uhusiano wa kuheshimiana na watu ni swala muhimu sana kwa mwandishi wa habari. Ila kuwekwa mfukoni haikubaliki.
Sawa, hebu tuende kwenye swala la tumalizie la wanahabari kidogo, alafu tuingie kwenye mambo ya wewe kama kiongozi wa klabu ya Simba kwa nyakati zile. Wanahabari wanaokwenda kuwa wana maafisa habari kwenye vilabu, mashirikisho, vyama na hata taasisi nyingine za kawaida kabisa nje ya football, lakini tuzungumzie tu kwenye michezo. Wanafanya kazi yao sawa sawa unavyoiona, ama walihitaji kupata knowledge nyingine ya ziada kuliko vile ambavyo wanafanya sasa?
Kwa uzoefu wangu mimi inavyoonekana ni kwamba vilabu vilikuwa havijajiandaa kuwa na afisa habari.
Huu ni msukumo umeletwa na FIFA mwaka 2007 ambao tumeuzoa, tumeuingiza, na vilabu vingine bado vinaona kama ni ngumu sana.
Na FIFA, yes. Tumeuingiza. Havikuwa tayari. Kwa sababu unapata shida kwamba klabu ina rais, pengine ina makamu wa rais, una watu ambao wamechaguliwa na wanachama. Wanasema wewe msemaji, wanachama hawajakuchagua. Mimi nakumbuka, nikupe tu mfano ujue vyombo vilikuwa tayari. Wakati nimeanza kazi muda ulikuwa mrefu, Klabu ya Simba ilipata msiba wa Jimmy David Ngonya, kiongozi wa zamani wa Simba. Alivyofariki, Mheshimiwa Rage alikuwa nchi za nje. Kwa hiyo Rage yes, wa klabu.
ambaye ni kiongozi mkuu wa klabu,
Kwa hiyo Rage akatoa maelekezo kwenye klabu kwamba kwa sababu mimi sipo, naomba atakayesoma taarifa ya klabu atakuwa msemaji Kamwaga. Sawa? Muhimbili msibani pale. Kwa hiyo ikifika salamu kutoka Simba, nikaenda mimi kuzungumza kwa niaba ya Simba. Nilipotoka kwenye msiba, baada ya kushaongea, maiti imeshaenda kwenye gari inaondoka, nikamkuta mzee mmoja wa Simba machozi yanamtoka. Nikafikiri anamlilia marehemu Ngonya.
marehemu,
Sasa kwa nini anasema jamani, Simba imefika hatua mbaya. Sasa kijana kama huyu kweli anaongea kwa niaba ya Simba, huyu
kwenye msiba wa mtu mkubwa,
msiba mtu mkubwa kama huyu anamjulia wapi ngoma? Nani ni Ngonya? Yaani yeye kamuuma kwamba huyu mtoto mdogo ana miaka sijui 30 na ngapi, unaongea kwa niaba ya klabu kubwa kama Simba. Kwa hiyo Simba ina watu wake, Simba ina wazee, Simba ina... Lakini ukishakuwa msemaji wa klabu sio swala la umri tena.
umri sio neno tena.
Ehe, kwa hiyo sio tu viongozi, hata baadhi ya wanachama mwanzoni kukubali kwamba ataongea mtu ambaye hajamchagua wao ilikuwa ni shida kidogo.
Kwa hivyo hizo unaniambia hapa ni changamoto za kuwa mwanahabari wa vilabu hapa Tanzania.
Mwanahabari wa klabu. Yes.
Sasa hebu ndio nitaka kukuuliza, vilabu vilikuwa tayari ama utayari wa waandishi wenyewe kufanya kazi yao unaiona wanaifanya sawa sawa au panahitajika knowledge nyingine ya ziada?
Bila shaka inahitajika mafunzo kabisa, kwa sababu kuna mambo ambayo wanafanyaga baadhi ya wasemaji wa vilabu, unasema hapana, hii sio kazi ya msemaji. Na kuna mambo wanafanya viongozi wa vilabu, unasema hapana, hili lilikuwa swala la aongee msemaji, sio kiongozi wa klabu. Na zamani kulikuwa kuna semina kabisa, hakuna semina siku hizi.
Nafikiri ujumbe
Kwa hiyo mtu unapewa nafasi, na mimi nafahamu watu ambao wamepewa kazi bila hata barua. Kwa hiyo mtu anafanya anavyojua yeye. Kwa hiyo hakuna vigezo, hakuna maelekezo, hakuna kusema hii fanya hiki, hii usifanye. Kwa hiyo aliyepewa nafasi hajui mipaka yake inaishia wapi. Viongozi waliompa kazi hawajui mipaka yule msemaji inaishia wapi.
sawa. Hebu tuambie Kamwaga, hawa ulivyochaguliwa siku hiyo kuwa msemaji, mwanzo ulianza kuwa msemaji kabla ya kuwa katibu mkuu wa klabu, na uliona hii kazi ni nyepesi kama mwanahabari tu unaweza ukaifanya hivi ama ilikuwaje kwa kuangalia nafasi ya vilabu? Sababu nakumbuka kuna wakati huyo rais wa klabu wakati huo akiwa yeye ni kiongozi mkuu na wewe aliwahi kusema kwamba wewe kazi yako ni kusema sema vile ambavyo unaweza kutumwa, lakini msemaji mkuu rasmi ni yeye mwenyewe wa klabu.
Yes. Na mimi kwanza nasema, mimi wakati naenda Simba, nisema ukweli, cha kwanza kunipeleka Simba ilikuwa ni mapenzi. Mimi huwa nawaambia watu kwamba mimi babu yangu mzaa baba alikuwa Simba, baba yangu akawa Simba damu. Kwa hiyo na mimi kwenda kufanya kazi kwenye taasisi ambayo kwenye familia yetu tunaona kama ni kwetu, niliona ni heshima kubwa sana. Kwa hiyo nikaenda kwa sababu vigezo ulikuwa umeshasema utafanya hiki, utafanya hiki, utafanya hiki.
Uliomba ile kazi ama uliteuliwa tu?
Mimi sikuomba, niseme ukweli, mimi Simba sikuwahi kuandika barua. Mimi na hii barua nasema tena kwa mara nyingine hapa. Kazi pekee ambayo niliwahi kufanya application nikaomba kazi ni kazi moja tu, kazi yangu ya kwanza, gazeti la Mtanzania. Baada ya Mtanzania kufanya kazi kwingine kote nimefanya kwa kuambiwa njoo ufanye hii kazi hapa. Na huku ndo tunakokwenda. Unajua baruani inafika wakati mtu anataka mtu wa kumfanyia kazi anayoitaka. Kwa hiyo anakuambia njoo ufanye hii kazi hapa. Kwa hiyo mimi nimewahi kuomba kazi moja tu kwenye maisha yangu, ya kazi yangu ya kwanza. Kwa hiyo Simba nilikuwa nafanya kazi kwenye televisheni wakati huo, of course kwenye magazeti, lakini nilikuwa na kipindi kinaitwa Sport Kisasa. Kipindi nilikuwa na hoja ya michezo na nini. Huko kwenye kamati ya utendaji ya Simba watu wakasema jamani, mbona huyu anaonekana na akili kidogo na taarifa zingine zingine. Kwa hiyo unaweza kufanya kazi na sisi? Nikamwambia mimi naweza kufanya. Kwa hiyo nikapata kazi namna hiyo.
Sawa.
Yes.
Ni vipi? Uliwahi kuondoka ukarudi tena? Kama ulijisimamisha na nini, palitokea kitu gani?
Yes, ni baada ya kufanya kazi ya msemaji kwa muda wa kama mwaka mmoja na nusu hivi, baadaye nikaona kuna baadhi ya kwanza huku nje kulikuwa kuna pressure kwenye magazeti. Kuna watu ambao wananiambia Kamwaga, huko uliko huko Simba unapoteza muda, unapoteza kipaji chako, rudi huku uandike. Kwa hiyo kuna pressure kuniambia nirudi kwenye gazeti. Na kwa kweli kuna wakati nikasema kabisa sasa mpira ngoja nipumzike nirudi kwenye magazeti. Na hii ndio tabu kubwa wanaoipata baadhi ya waandishi ambao wanafanya kazi ya waandishi kwa sababu wanapenda hii kazi. Kwa sababu kuna wakati una miss. Unajua kwenye mpira utakwenda, nikuchekeshe, siku yangu ya kwanza Baruani naingia Simba na laptop yangu nikawa naandika taarifa sijui wapi.
Akaingia mtu mmoja ofisini kwangu akaniona, unamjua, nitakutajia nje ya kipindi. Akaniona laptop pale, nikamsikia anaongea nje, anaambia watu, jamani, mpira wa Tanzania umevamiwa. Watu wasema kwa nini? Nimemkuta kijana na laptop mule ndani. Sasa mpira na laptop wapi na wapi?
Na watu wa mpira wana maneno mengi. Wakati mwingine wanaweza kusema huyu mcheza karata mmemleta, mmemtoa wapi?
Kwa hiyo mmetoa nini? Sasa kwa hiyo wewe afisa habari ambaye kazi yako utume message kwa watu wa CAF, uangalie timu kama mmeingia kwenye mambo ya kuangalia TMS kidogo, kutuma email kwa viongozi, lakini wanachama ambao wanakuzunguka wanasema laptop ina mpira wapi na wapi. Kwa hiyo kuna wakati unapata frustration kwenye hivi vilabu mpaka unasema bwana, jamani, hebu ngoja nikafanya kwenye magazeti kule, naelewana na wenzangu nitafanya vizuri.
Wewe umekuwa kwenye nyumba ya habari kwa muda mrefu na waandishi wamekuwepo pale.
Yes.
Mmejitahidi kusaidia kuwapata wale wa mashujaa wa waandishi wa habari za michezo hasa.
Kwa kweli hapana, na nasikitika sana Baruani kwamba Tanzania hatuna utamaduni wa kuheshimu mashujaa.
Hilo sasa ni la jumla na mimi na wengine wakiwemo.
Yes.
Nakuuliza wewe kama binafsi tu sasa, ulisaidia, ulihangaikia angalau kuona kwamba una jukumu hili?
Yes. Yes. Tumejaribu na nadhani kwa mfano wakati niko Raia Mwema tulianzisha safu maalum pale ya kwenye gazeti ambalo kazi yake ilikuwa ni kuhoji watu waliofanya makubwa kwenye tasnia ya habari. Na tulikuwa tunahoji waandishi wa habari wa kongwe wote ambao sasa hivi wameshastaafu, wengi wao wanafanya kazi zao, na lengo lilikuwa ni kila mtu kusema experience yake kwenye uandishi, kwa sababu wengi wao hawajaandika vitabu. Kwa hiyo kazi yetu ya kwanza kubwa ilikuwa ni kwanza kujua wako wapi, alafu tuje kufanya nao interview useme, na wengi wao Baruani walikuwa wanafurahi, kwa sababu Tanzania mwandishi wa habari ukishastaafu ndio umeshastaafu, ujue kabisa kuna mbaya zaidi kama umestaafu ukarudi Tarime kule ndio basi, bora hata ustaafu Dar es Salaam, siku ukiwa mimi wenzako utaenda maelezo kijijini, utakakaa pale utaona tatu, lakini ukienda kijijini inakuwa shida tupu.
Sawa, Kamwaga, ulivyokuwa kiongozi pale Simba, katibu mkuu, mkafika mahala mkaanza harakati za kutengeneza uwanja wa club ili iweze kuamua kutoka kwenye fedheha ambayo wanayo. Mimi binafsi naita fedheha club kubwa kama ile na miaka 80 plus alafu haina hata uwanja wa kwake wa kufanya mazoezi, ni jambo la ovyo kwa kiasi kikubwa tu. Ile misheni haikukamilika. Mlikosea wapi, hata kama mlikaa kwa muda mfupi na kufanikisha kwa kidogo mlichokifanya?
Mimi nadhani hatukukosea. Mzee Mwinyi aliwahi kutufundisha zamani kwamba kila jambo lina wakati wake. Nadhani wakati wa Simba kuwa na uwanja ulikuwa haujafika. Na labda niseme ukiangalia kwenye historia ya Simba, ngoja namalizia.
Bado unaamini kwenye misemo ya namna hiyo?
Naamini sana.
Na
Nikupe mfano Baruani. Nasema naenda na ushahidi. Huu uwanja wa Simba, lile eneo lile waliolileta lile eneo Yes Bunju, ambao walitoa wazo la kununua ile Bunju, ulikuwa ni uongozi wa dalali ule wa nyuma.
unamaanisha Bunju huko?
Wakapata eneo wakaliweka, lakini hawakuwa na pesa. Kwa hiyo lakini walikuwa na akili ya sema Simba inahitaji kuwa na eneo lake, ekari 15, eneo kubwa. Alafu hapa katikati kwa yumba ukaja wakati wetu sisi tukatoa fedha sasa za kununua lile jengo, lile eneo na kupata hati ya kusema sasa hili hapa ni mali ya Simba. Lakini uongozi uliofanya kitendo ni wa miaka 4. Kwa hiyo kuna wakati unafika kwamba labda mnanunua, mnapata fedha za kununua, mnakaribia kumaliza muda wenu. Kwa hiyo uongozi huu mimi nafahamu ambao uko madarakani sasa hivi, nafahamu kwamba walifikia hatua ambayo kutaka kuagiza nyasi kutoka nje na kila kitu. Kwa hiyo nadhani muda sio mrefu, wakati utakapokuwa mzuri, yani wakati utakapofika wa jambo kuwezekana, Simba itakuwa na uwanja wake. Kwa sababu
Ni lazima kuweka nyasi wakati kule nyasi zipo za asili tu, angeweza viwanja vya nyasi si ndio sawa sawa? Ulazima wa kuweka nyasi za bandia ni nini?
hapana, kuna nyasi za mpira. Kwa mfano wakati sisi tunaanza tumeweka nyasi za kwanza, tulichukua nyasi zinaitwa Canadian. Kwa sababu kwenye mpira kuna siku nilikuwa naongeza mmoja anaitwa Godwin Aswile Scania. Scania ukimtazama huku mapajani mpaka leo ana shilingi shilingi. Lakini anasema alikuwa akipiga sliding tackle uwanja wa Taifa ule ambao kwa majani ya zamani na uwanja mwingine na vipara wanachubuka huku. Kuna wachezaji wana majeraha mabaya sana kwa sababu nyasi ambazo zilikuwa zinawekwa ndio tunasema kwamba nyasi zote zinafaa. Sasa mtu kimkuta Mwenyezi Mungu kamjalia sliding tackle, anaweza ka slide hapa kwenye ukuta kule, akija kujicheki hapa nyama hana. Kwa hiyo ni lazima uchague majani ambayo Ni rafiki kwa wachezaji.
Vyovyote Kamwaga, nataka kuuliza tu swali.
Yes.
Ni lazima kuwa na artificial turf kwenye viwanja hivi vya mazoezi kama cha Simba wanataka kujenga? Sio kuamua kujichelewesha tu kwa sababu kubuy time.
Ni lazima. Hapana, ni timu kubwa kwa sababu kwanza tujue lile eneo lenyewe linatosha kuwa na artificial turf na unaweza kuwa na natural grass. Kwa sababu ni muhimu kuwa na viwanja vyote viwili. Na nadhani ndio mpango wa lile eneo ni kwamba kuwe kuna viwanja vyote viwili, kwa sababu kuna siku Simba itakwenda kucheza kimataifa kwenye uwanja ambao wanatumia artificial turf. Kwa hiyo ni vizuri mfanye mazoezi, mnafanya mazoezi kwenye artificial turf. Mkienda watu wajua wanatumia uwanja wa majani ya kawaida, mnafanyia mazoezi kwenye majani ya kawaida. Au wakati mwingine kwa unavyojua haya majani ya nini ya sio ya kawaida, artificial, mchana ukicheza wakati wa jua kali, wachezaji mpaka huwa wanaungua wakati mwingine. Sio nyasi rafiki sana kwa wanamichezo, zina muda wake wa kucheza. Na ndio maana ndio hapo tunasema ya kuletewa hayo. Ulaya kule ni baridi muda wote. Yaani kwa mwaka labda miezi miwili ndio kuna joto. Sisi huku kuna wakati zile nyasi bandia mchana hakuchezeki. Watu mpaka wanachukua maji wanajimiminia kwenye viatu kwa sababu mazingira yetu yanakuwa sio mazuri. Lakini ni vizuri, mimi nadhani option rahisi kwa uwanja kama wa Simba ni option ya gharama nafuu.
Kamwaga, umekuwa kiongozi pale Simba, lakini wewe umekuwa mchambuzi kwenye magazeti, television. Kwa hiyo upeo wako na fikra ni pana za kuona hata kutoa lawama wakati mwingine. Kama sasa unaweza ukasema kwa nini hawafanyi hiki, hawafanyi hiki na wangeweza kwenda mbele hizi timu. Unataka kuniambia akili yako binafsi inakubali kwamba hizi timu, kwa mfano Simba na Yanga, ni timu za kustahili kuwa katika nafasi zilizopo? Najua utakataa, lakini umekuwa kiongozi, umefanya nini kuifanya angalau timu iweze kuondoka katika hali hiyo,
Ni swali muhimu sana Baruan ambalo umeuliza, na ni vizuri sana kulijibu kwa ukweli na ukweli mtupu. La kwanza lazima Baruan tulifahamu. Kwa mfano mimi nimekuwa kiongozi kwanza kama msemaji, mbili kama katibu mkuu. Katibu mkuu wa Simba nimekuwa miezi 6 tu. Kama msemaji umetoa quotation hapo. Idea ya msemaji wa klabu wakati mimi nafanya hiyo kazi ilikuwa ni kwamba uzungumze unachotaka wewe, lazima uambiwe unazungumza nini. Kwa hiyo lazima uambiwe, na ndio kazi ya msemaji. Kwa hiyo influence ya msemaji ambaye kwanza sio mwajiriwa, kwamba ni mwajiriwa lakini hajachaguliwa na wanachama
kwamba unaweza kufukuzwa wakati wowote ule?
wakati wowote, kwa sababu wanachama hawajakuchagua wewe. Hata wanachama wakisema wewe bwana utuamkii njiani, inaweza kukuta makubwa ukazidi kwao, kwa sababu wale jamaa tamkii wakubwa zake. Kwa hiyo sasa unatoka. Kwa hiyo katibu mkuu wa Simba nikawa miezi 6. Na nilisema hivi, utakuwaje katibu mkuu wa Simba alafu huachi kitu cha kusema watu watakukumbuka? Kwa mimi idea yangu ya kwanza ilikuwa ni kwamba hivi bora tuwe na uwanja. Na bahati nzuri hili ni wazo ambalo viongozi wengine katika kamati kuu ya Simba walikuwepo wakati ule, kamati ya utendaji walikuwa nayo, kwa Mheshimiwa Rage, wakina Swedi Nkwabi, wakina Ibrahim Masudi, wote hawa walikuwa na wazo kama hilo. Kwa hiyo tukasema hapana, tufanye execution. Kwa hiyo mimi ile miezi 6 ile nilisema uwezi ukafanya kila kitu. Uwezi miezi 6 ukataka kuwa na academy ya watoto, ukaona uwanja, ukaona, lakini kulikuwa kuna plan za kuwa na hostel kule, ya kuwa na swimming pool, kuwa na gym, kuwa na chumba maalum cha daktari, kila kitu. Lakini ilikuwa ni mipango ambayo wakati mwingine mipango nasema sio lazima, kwa sababu bahati mbaya sana tulikuwa na miezi ile 6 ya mimi kuwa katibu mkuu. Kwa hiyo pengine labda kama majaliwa yangekuwepo, labda ningekuwa katibu mkuu wa Simba miaka 3. Nina imani kama ningekuwa katibu mkuu wa Simba miaka 3, ili swala la uwanja lingekuwa limeisha na labda tungekuwa tuna hostel. Kama ningekuwa katibu mkuu wa Simba miaka 3, na pengine mwenyekiti angekuwa huyo ambaye alikuwepo. Lakini sasa bahati mbaya mwenyekiti akawa hataki kuendelea na madaraka, na mimi nikasema ni vizuri sana uongozi mpya ukiingia uingie na katibu mkuu ambaye atatekeleza vision ambayo wananao.
Sio kwamba uliogopa kwamba wangekutoa tu kwa sababu pengine ulikuwa na mipango yako tofauti na yeye.
Hapana. Kwenye mkutano wa kwanza kwa mtendaji mimi nilikuwa na barua ya kuonesha tayari na ajira kabla hawajaingia. Kwa hiyo hakuwa na wasiwasi.
Sawa, tunamaliza.
Yes.
Una nini cha kusikitika kwamba kinakuumiza kwamba hukukifanya pale Simba na unajutia? Ama ulifanya lakini ni kitu unajutia hivi?
Yes. Kuna mambo mengi. La kwanza ambalo lilinitia masikitiko sana ni moja.
Moja tulia ambalo ndio kubwa.
Yes, ni kwamba msiba wa Patrick Mafisango ulituletea shida sana. Mafisango alituhudumia vizuri kama mchezaji, lakini msiba wake ulikwenda kisiasa kwa kuna masuala ya kula rambirambi na nini. Yani kama mimi kama sasa msemaji ambaye nitakuwa kuweka ujumbe vizuri, nadhani nilifeli kwamba nilishindwa kuwashawishi wanachama wa Simba kwamba hiyo hakuna rambirambi ambayo ililiwa wakati ule. Na kwanza Mafisango ndo mchezaji wa Tanzania wa Simba ambaye alipata msiba mkubwa kuliko mchezaji mwingine wote wa Simba. Pale Sigara walikuja watu wa timu zote za taifa, wa vilabu, akasafirishwa na klabu lakini swala dogo ile rambirambi jinsi lilivyokuja kuisha baadaye nilishindwa nadhani
Ulishindwa kulibeba hili, yaani ulishindwa kutimiza majukumu yako kuiokoa klabu.
yes, kwa sababu kama ningekuwa nimelifanya vizuri mpaka leo kungekuwa hakuna maana, mpaka watu walikuwa wanasema kwamba Simba tuchukue ubingwa kwa sababu tulikula rambirambi, tuna laana, na hiyo laana mimi ndio nilikuwa
Mnalana. Kwa hivyo ukisikia pale mahasimu wenu wa kijani na njano wanasema nyinyi ubingwa hamchukui kwa sababu mna laana ya kula rambirambi na maslahi, mlimdhulumu marehemu Mafisango, unajisikiaje?
yes, ilikuwa inaniuma sana na mpaka kesho.
Kwani sasa haikuumi?
No, hainiumi kwa sababu rohoni kwangu mimi, yes, rohoni kwangu, kwa sababu najua kilichofanyika, sina majuto, kwa sababu najua tulimtendea haki.
Unadhani watu wameamini, wamejua ukweli?
Isipokuwa kinachoniuma ni mimi mwandishi wa habari, mtu wa communication, ilikuwaje nilishindwa kucommunicate ili swala vizuri kiasi kwamba watu wajue kabisa kwamba hakuna pesa iliyoliwa, kwa sababu hili ni swala la communication.
Kwa kipindi chote hiki miaka 6 imepita, umeshindwa kupata fursa ya kuliweka sawa sawa, hata kama uko nje ya klabu,
Yes. Nimeliweka sawa wakati nikiwa kwenye klabu, niliandika makala kwenye magazeti, nilikwenda kwenye radio kueleza, lakini haikufaa.
na mpaka sasa unaamini watu wamelielewa sasa?
Nachoshukuru kuna watu kuna kipindi kuna mtu mmoja alitoa maelezo katika baadhi ya wasemaji wa vilabu. Mtu mmoja akasema, jamani, kama kuna mtu alitoa maelezo mazuri kuhusu Mafisango ni Kamwaga. Alieleza ile swala vizuri na evidence na kila kitu. Kwa hiyo kuna watu ambao walilisoma lile swala, maelezo yangu, au walinisikiliza, walinielewa. Lakini pia kuna siasa zingine. Kwa hiyo zile siasa zilinishinda na zilisababisha kwamba mpaka kesho kuna watu wanaamini. Kwa hiyo mwaka huu Mungu akipenda, Simba akichukua ubingwa, sasa nitasema kama kweli ilikuwa kuna laana, basi nadhani sasa Mwenyezi Mungu imepita.
Nakushukuru sana Kamwaga, asante kwa kuwa nami hapa kwa takriban saa nzima, na tumejadiliana masuala kadha hapa ya kuhusu zaidi zaidi mambo ya nafasi ya wanahabari katika michezo na kukuza ama pengine kutia shaka na kuharibu uelekeo mzuri wa michezo hapa Tanzania.
Asante sana Baruan.
Nakushukuru na karibu kwa wakati mwingine.
Asante sana Baruan.
Na ni kushukuru nawe mtazamaji kwa kuwa nami muda wote huo. Nimekuwa na Ezekiel Kamwaga, mwanahabari, lakini pia amepata kuwa kiongozi wa klabu ya Simba kwa nyakati mbili tofauti akiwa katibu mkuu, lakini pia kabla ya hapo alikuwa afisa habari wa klabu hiyo. Ndio huyo anaitwa msemaji wa klabu, na ametueleza kwamba miongoni mwa mambo anajutia ni kukosa kufanya kwa ufanisi wa nafasi yake habari zilizozagaa kwamba klabu ya Simba imedhulumu haki za marehemu mchezaji wa timu yao Patrice Mutesa Mafisango, Mungu amrehemu huko aliko, ambaye alifariki mwezi Mei mwaka 2011. Nakushukuru kwa kuwa nami na tukutakie kila laheri, siku njema.